Kauli mbiu ya kampeni yetu ni anza sasa, anza ulipo, anza na ulichonacho. Nitairudia tena. Anza sasa, anza ulipo, anza na ulichonacho. Kwa nini tunamwambia kijana aanze sasa? Tunamwambia kijana aanze sasa kwa sababu utafiti tu mdogo tulioufanya unaonyesha kuwa vijana wengi wanasubiri sana kwenye kuanza jambo. Yaani anasuasua sana kwenye kuanza, akisubiri vitu viwili vitatu vikae sawa, anasikilizia siku kitu fulani kikae sawa, kuna hela anaisikilizia, siku kuna mchongo anausikilizia. Hiyo imekuwa sababu ya kila siku kuendelea kubaki kusubiri kwamba ataanza siku fulani. Kwa hiyo sisi tunamwambia anza sasa bila kusubiri chochote. Lakini pia tunamwambia anza ulipo. Hapa ndo kuna shida kubwa pia kwamba vijana wengi wanaamini kwamba ili utoboe kimaisha ni lazima hizo usogee Dar es Salaam, uende Mwanza, uende Arusha, kwenye majiji makubwa, which is not true. Sio sawa, sio kweli. Kila sehemu kunazo fursa za msingi kabisa ambazo ukizifungulia jicho zinaweza zikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawasisitiza sana waanze sasa, waanze walipo, lakini pia waanze na walichonacho. Kwenye kuanza na ulichonacho tuna maana ya kila kitu ulichonacho. Ulichonacho kwa maana ya uwezo wako ulionao kwa huu muda ulionao sasa hivi. Hapo tunasisitiza zaidi masuala ya ubunifu kwa sababu ubunifu ni kila mtu anaweza akafanya, kwa sababu kila mtu ana kichwa, kila mtu ana ubongo. Ubunifu, kipaji na uthubutu. Kwa sababu watu wengi wanasubiri, wana changamoto katika kuanza kwa sababu wanakosa kitu kinaitwa uthubutu. Wanaanzaje? Wanathubutu vipi? Umeelewa? Kwa hiyo sisi msingi wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba kijana anaanza sasa, anaanza alipo na anaanza na alichonacho bila kusubiria. Ulichonacho ni pamoja na nguvu, akili, watu wanaokuzunguka na vipaji au na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba kijana anaanza kupiga hatua sasa, kwa sababu hata ukisema unataka kwenda kuvuka barabara hapo, huwezi ukajikuta umevuka barabara. Ni lazima utaanza kwa hatua moja hapa, utoke hapa chumbani uende hatua ya pili, uende kwenye ngazi. Ni lazima kwa hiyo tuanze ili tuweze kufanikisha ambacho tunataka kukiachieve kwenye maisha yetu.